Wakabakia wako mkilio. Ayubu na mke wake wakabakia nini? Wako mkilio. Nasema ya kwamba ninabaki peke yangu, sina mtoto, sina nyumba, sina pesa, yaani vyote vinafanya nini? Vinaenda. Ayubu hakufanya nini? Hakutoka kwa Mungu. Ayubu aliteseka sana mpaka hata ukitazama hapa duniani tukipata watumishi kama Ayubu, na kuambia dunia yote inaweza ikakombolewa, dunia yote inaweza ikaokoka. Sio sisi ambao tunaokoka tukinyang'anya tu kale katu ambao kenye tulikuwa tunatumainia, hata majina zetu watumishi zinaondolewa. Unakuta tunasimama, kitu kimoja kikitoka unabadilisha jina. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta tu tumaini lako lilikuwa kwa pesa, pesa ikitoka unamwacha Mungu. Tumaini lako lilikuwa kwa mavazi, mavazi yakitoka unatoka kwa Mungu. Tumaini lako lilikuwa kwa watoto, mtoto akienda unamwacha Mungu. Unazania msingi wako utasimama aje kwa Yesu kipindi wewe mwenyewe haujakaa kwa Yesu vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akabakia hapo katika ndani ya kilio. Yaani watoto, nilipokuwa nikisoma Biblia inasema kwamba alikuwa na watoto wazuri ambapo hata duniani wakiwatazama wanawatamani. Sio sisi tu, watu wakitutazama hata watamani kutusalimia, lakini alikuwa na mabinti ambayo yaani kila mtu anawatamani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na sura ambayo mtu akikuona na kutamani. Wanasema kweli Mungu amekukuumba vizuri, sio mtu anakuona mpaka anakimbia sura yako, ukipita hapa na anapita hapa. Kwa sababu gani? Kuna sura ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akikuona hapo, ukimtazama mtumishi kisa amenuna, unasema huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Amenuna na matatizo. Lakini Ayubu tu alizidi kufanya nini? Kusimama. Shetani anasema acha nibebe hawa watoto nione kama kesho ataenda kumwabudu. Ayubu anasema hata kama unapeleka watoto wangu kesho nitaenda tu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi hapa tunakufisha, wewe tunabakia nyumbani, ibada hii inafanyiwa kanisani. Ayubu alisema hata kama umebeba hii nyumba nitaenda kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuwa na msingi wa Mungu ndani ya maisha yetu. Mpaka Ayubu akasema hata kama niko katika ndani ya kilio, kesho nitaenda kuabudu. Na shetani akaenda, hey, huyu mtumishi umemupa nini? Kwa sababu gani? Niko naona hapa mbele yake kuna watu waliokufa, yaani watoto wake ni nini? Ni msiba tu, ndani ya mji ni msiba, lakini mtumishi tu anazidi kumwabudu Mungu. Dakaenda Ayubu anasema naona mtoto mmoja ametoweka, mwingine wa pili ametoweka, ni kilio tu. Nasema jina la Bwana libarikiwe, amerudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio sisi hapa tukikufisha watu wawili mnyumba anasema ni wachawi wamemchukua, lakini Ayubu akasema tu jina la Bwana libarikiwe. Kuna hapa mtu akikufa mpaka anasema oh, ni kwa ya mtu fulani alienda kukula chakula akamroga. Lakini Ayubu aliposikia wako na kunywa divai ndani ya nyumba, yaani nyumba ikafanya nini? Wakatoweka humo. Hakusema ya kwamba ni wachawi walimbeba. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze jinsi ya kuishi kama vile jinsi mtumishi wa Mungu aliishi. Hakuweza kufikia kwamba ni wachawi waliombeba. Alisema jina la Bwana libarikiwe. Wala hapa na machozi. Nasema yo Mungu amembeba. Yo, lakini kuna kitu nafikiria nyuma. Yawezekana ni mamangu mkubwa. Yawezekana ni yule mtu ako Afrika ndo alimbeba. Yaani hapo tu nasema yo yawezekana. Lakini Ayubu anafanya nini? Anazidi tu kusimama, anazidi tu kumwabudu Mungu, anazidi kusimamia imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi wachumba wanakuwa wenye wako na wake. Mke wa Ayubu alipoweza kutazama kila kitu chochote kinamuishia, akaweza kusema mume wangu, kuja tuongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Yesu tunakuwa na wake, mimi sijui, anasema kweli. Nilipoweza kukutana na wewe tulikuwa na kila kitu, tuko na nyumba, tulikuwa na pesa na watoto. Sasa siku ya leo bishaka tutoke huko. Yawezekana kuna kitu ambacho ulimfanyia Mungu. Sasa huyo Mungu ambaye umemtumikia, siku ya leo tutafanya divorce. Wewe ni mwanamke, Ndio maana shetani akalaani siku yake. Wewe hapa ulaani siku yako, eh? Eti ya kwamba hata huo uzazi ambao ulikuwa katika tumbo ya mamangu ungepotea kwa sababu ya majaribu. Yaani fike wakati usiweze kuwa haraka kwa kutoka mbele za Mungu. Jiulize swali, ongea na Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho watu hawatakubadilisha majina hapa, hautakaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akamwambia shetani ya kwamba nenda ukachukua vitu vyake vyote, kama ni mwili upeleke, lakini kuna hiki kitu kimoja ambacho usikiguse, na hicho kitu ndicho uzima. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kabeba vitu vyako vyote, lakini uzima Mungu anazidi kufanya nini? Kuuchunga. Maana hapo mwanzo anasema kwamba alimpuuzia Adamu, yaani alimpuuzia uzima, na hiyo uzima ndio ambao uko nayo siku ya leo. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukajiuliza kwamba hivi ninaweza kununua uzima. Kwa nini Mungu hakuweza kumpa ruhusu yaani shetani ili apeleke uzima? Ni kwa sababu alijua kwamba kwenye uzima ndimo kuna kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye uzima ndipo ambacho kuna kila kitu chochote, yaani kuna mali yako, yaani kuna nyumba yako, kuna mke, kuna kila kitu kwenye huo uzima. Sasa ni wajibu wako kwa kuweza kutazama hiyo uzima ambayo Mungu amekupashia unautumikisha namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani tu akazania kwamba yaani Ayubu atamwacha Mungu, lakini Ayubu akazidi tu kubakia kwa Mungu. Na ndio maana shetani akasema, kweli nimenyang'anya vitu vyote, nimebeba watoto, nyumba nimebeba, lakini bado tu mtumishi anabakia kwako. Na ndio maana ndugu yangu, jifunze kwa Ayubu, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba katika nchi ya Usi alikuwa huko huyo Ayubu ambayo hakuweza kufanya dhambi, hakuna kichafu ambacho kilimwingia. Yaani msingi wake ulikuwa tu tumaini lake ilikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa dhambi alikuwa anasema hapana, siwezi nikajichafua. Sio kama sisi hapa ukisikia kitu tu unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa akikwambia unaenda, hauwezi yani kusema ya kwamba mimi ninaye Mungu, wewe tunakufa kukimbia. Ndugu yangu, inapofika wakati wa dhambi, yaani tazama msingi wako uko wapi. Ukishinda kukosa kutambua, utaenda na ndipo hapo utaanguka, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni nani ambaye atakaweza kujaribiwa aseme ya kwamba jina la Bwana libarikiwe? Ni nani hapa kwanza? Eh? Kwanza jitazame, ndio tunahubiri Bwana Yesu asifiwe, lakini kipindi cha kujaribia hapa mpaka siku ambayo mtaona mimi Esther sibakia hata nguo yoyote, uzidi kubakia tu jina la Bwana libarikiwe. Mpaka marafiki za Ayubu wakaenda kumfariji. Walipoenda kumfariji wanaona hakuna kitu, maji kukunywa, umesie, yani tukukufisha, watu wakuja kutufariji wanatuletea maji. Lakini Ayubu tu wanamwendea, wakimtazama wanasema, yo, yawezekana wewe ulifanya dhambi, haiwezekani kabisa vitu vyako vyote viende. Ayubu akijitazama, mbona mimi ni mtakatifu? Lakini wewe ukijitazama, ni kweli jana ulizini, ni kweli jana ulifanya dhambi. Kwa sababu gani? Yaani unaposhinda siku yote hakuna dhambi ambayo unakosa kuzifanya. Lakini Ayubu marafiki zake walipomwendea, anamwambia, anasema mbona mimi niko mtakatifu? Akamwambia ya kwamba macho yangu ninamtazama Mungu peke yake. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba kumjua Mungu ndiyo hekima.
Tuko tunaomba Mungu wa Abrahamu. Anasema ya kwamba sasa wewe Sara utakuwa dada yangu. Yaani ukienda huko watu wakikuuliza unasema niko kaka yako. Na wewe akikuuliza mimi niko dada yako. Lakini wao siku ya leo unakuja tu. Yaani huyu Mungu alishakanisahau kweli. Niko naona wengine wako wanachukua, yani wanakuwa salama, wengine wanapandisha manyumba kule Maafrika, lakini mimi hakuna. Lakini wanadhania kwamba Abrahamu mwenyewe aliyeweza kumuita mke wake dada yake, wewe uko nani? Ndio maana wokovu wako itakuja kutambulisha kila kipindi ambacho wakati wa njaa utabakia tu kwa Mungu. Mpaka watu watakubadilisha jina, watasema yo ulishakalaaniwa. Yaani wewe ni mchawi. Wanapotazama sura yako wanasema uko mchawi, lakini wewe unazidi kubakia tu. Acha waniite mchawi, niko kwa Mungu. Acha tu waniite nimeshalaaniwa, lakini tabakia kwa Mungu. Kwa sababu Abrahamu na Sara walipoweza kuwa na njaa hawakuweza kukata tamaa, walizidi kumtegemea Mungu. Ndio maana Mungu akamubariki na nchi yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baadaye ya matatizo kutakuja mambo mazuri. Unaposhinda vita patakuja mambo mazuri. Hautabakia katika matatizo. Kuna wakati tu unaposimama katika ndani ya wokovu, kuna wakati Mungu anakuja tu kukupima kidogo, aone kama utasimama kama vile jinsi unavyosema. Lakini akiona unakuja kubadilisha vitu ambavyo ulikuwa navyo, anasema kweli wewe sio mtumishi wangu. Na ndipo unakuja kufanya nini? Kutambua mtu kwa sababu ya kuigiza. Lakini Abrahamu hakuweza kuigiza. Kwani alipomwita mke wake Sara, yaani dada yake, alifanya dhambi? Si alikuwa anatafuta maisha. Lakini wakikwambia tu unalitoka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tukitazama hata Hana kupata mtoto, alipata mtoto Samuel. Hakuweza kusema eti ya kwamba watu walinifungia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ifike wakati tuishi katika neno la Mungu, sio tu kuisoma tu na unabadilisha pabio unaenda huku na huku. Ifike wakati simama kwanza, ishi katika hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapoishi katika hii neno, kitu chochote kitakuja, utakumbuka maneno ya Mungu. Kuna mtumishi katika ndani ya Biblia alikuwa hivi, lakini hakuweza kukata tamaa. Anakufanya nini? Anakutia nguvu. Lakini sisi tukienda kidogo, akili zetu yani ziko kusema acha niende kwa waganga wa kienyeji. Ndio akili yetu inatupeleka. Tukifanya kitu kadogo, oh, mimi na nitoke. Yaani hapa tuseme kwamba unategemea kazi yako. Wakikutoa kwani kazi yako ikiisha, wakikwambia sasa leo wewe Esther kazi yako inaisha, usikuje kesho. Naenda kwa Mungu. Oh, Mungu wewe ni mrasi, ulishakaniroga kazi yako mimi. Ndio kitu watumishi walikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ana akasema ya kwamba ni kwa sababu napata huyu Samueli, yani kuna baki vitu gani? Kuna baki mambo sita. Eti aliyekuwa tasa amezaa mara ngapi? Mara sita. Na wewe unapoomba kitu kimoja, kuna vitu sita vinakuja nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Hana alipopata mtoto mdogo alisema ya kwamba oh, katika watoto wadogo niko nao ni mmoja huyu tu. Sasa huyu mmoja, kuna wengine sita wanakuja. Unapokosa kitu, fikira zako ziende kwa Mungu. Ndio maana wajakazi wanatufundisha, ukisoma Biblia, wao walikuwa wanashinda mbele za Mungu. Ndio maana kuna wanawake walisimama kabisa, kwa sababu wao tu siku zao zilikuwa tu ni za kuishi katika maombi. Bwana Yesu atusaidie. Hata wajaribiwe wasipojaribiwa, wanabaki tu katika maombi. Ndio maana ulisikia Hana alizidi tu kukaa katika nyumba ya Mungu, hakuweza kutoka. Sasa unakuta tunapokosa maombi katika maisha yetu, akili yetu inaelekea kidunia. Yaani tunapokosa maombi mengi, akili yetu inaenda mambo ya kidunia. Ndio maana unakuta Hana akili yake ilibakia kwa Mungu kwa sababu maisha yake yote ilikuwa tu katika maombi. Na wewe bakia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bakia kwa Mungu. Ndio maana Ayubu alipoweza kukosa hayo mambo yote, alienda kwa Mungu. Mungu akamjia, akasema kweli hivi Ayubu, unajua kwenye mawangaka mvua? Ayubu anasema hapana. Unajua jinsi jua linakuja? Hapana. Sasa Utapotea. Na usipoweza kuishi katika hii Biblia utaanguka. Ndio maana kuta tunawatazama watu wengi ambao walikuwa wanatufariji, walikuwa wanatuhubiria, lakini maisha yao kwa sasa hivi ni mabaya sana, kwa sababu walipokuwa wakisoma neno la Mungu hawakuweza kuliishi. Na ndio maana tunaposoma historia za watumishi wa zamani, waliishi neno la Mungu, ijapo walikosa chakula, walizidi tu kumtumikia Mungu. Mimi napendanga kumzungumzia Paulo. Paulo alipoanza kumtumikia Mungu anasema ya kwamba ijapo naonekana takataka, lakini sijali. Ijapo nakosa mavazi sijali. Wao hapo ukikosa vazi la kuvaa, kuna wengine walivaa manguo za wadada zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa wanavaa kitenge tu, lakini waone ya kwamba wanaenda kufanya injili. Wewe hapo ukikosa kiatu, hapa mchungaji akikosa kiatu, Bwana Yesu asifiwe, nimekosa kiatu cha kuvaa. Watu wakishindwa kumchangia hapa, watu wanaenda. Na mchungaji hatasimama kuhubiri. Atasema nitahubiri hadi wakati hawanitii. Lakini zamani watumishi walikuwa wanaenda na miguu. Yaani wanasikia mmoja walitia kichwa chake chini, wanamwaga mafuta, wanadhania iko samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine yaani ukisoma story unasikia akawekwa ndani ya chungo mafuta wewe wakikuweka mafuta utatoka huko salama? Hapana, lakini tunawasoma kwa sababu walimtumainia Mungu na wakazidi kujenga msingi wao katika ndani ya Mungu. Hawakuweza kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma ile Ayubu anasema ya kwamba aliwarudishia watoto 7 wanazidi kuliko wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Nasoma Ayubu 42 mstari wa 10, maandiko yanasema, kisha Bwana akageuza uteka Ayubu hapo alipomwambia rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Amen. Ishia. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia alipashia nini? Yaani alimpashia kuzidi pale mara kwanza alipokuwa navyo. Kama ulikuwa na dola 1 anakupashia dola 2. Kama ulikuwa na 100 anakuzidishia 100 nyingine, unakuwa ngapi? 200. Na akasema kwamba pale kwa watoto ya kwamba aliwapashia wabinti wazuri kuzidi wale wa kwanza. Sasa ikiwa aliwapashia kuzidi wale wa kwanza, hivi wako aje? Yaani hapo wanaume hawezi wakatembea. Kwa sababu anasema aliwapa uzuri kuzidi ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kondoo, alimrudishia kondoo zake. Na wewe ndugu yangu ujue ya kwamba vile vitu ulivyopoteza vitakuja 100. Vitazidi vile ambavyo ulikuwa navyo. Ikiwa ni watoto, Mungu atawakuletea akiwazidishia wale wa kwanza. Jenga kwa Mungu ndugu yangu. Msingi bora ni Yesu. Ukibakia kwa Mungu atakupa unachotaka. Na Mungu atubariki.